Baga Nywele Sos.
Fanyeni hivi.
Bunge Prime Minister, Kenya and abroad. Ile mambo nimesema hapa, hiyo ndio ya ukweli. Vitu zote watu wameongea hapa ni TikTok. Mimi ndio bunge Prime Minister. Yaani ile kitu Raila anafaa kusema, asiposema mimi ndio nasema. Usiposikia kwa mdomo yangu, tap tap na upite. Point number 1. Abdul Swamad Nassir, kama kufukuza Muguka Mombasa na Miraa inaweza fanya Wakikuyu wasikuwe president 2027, fanya hiyo, fanya hiyo. Wenye wameleta shida hii Kenya ni hii kabila inaitwa Kikuyu. Hata waje ukataza Muguka kuingia Mombasa.
Bomoa.
Nataka nani Ruto aweke dawa kwa ndege ya polisi hizo nini Muguka zisimee.
Hey. Wewe ni mchawi.
Tunataka Wakikuyu wakuje kwa mjengo. Yes. Tunataka nione Mkikuyu akibeba mawe akipanda nayo ghorofa 22 kama Mbukusu. Mawe tatu tatu. Hatutaki ati Wakikuyu wakitoka nyumbani anakuja Nairobi. Within 1 month ana walk mask. Tatu mbao, tatu mbao.
Na waanze usiku.
Mwingine anasema ati nini? Nini? Kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kwenda dawa ndio pesa. After 1 month akona probox. Ati anauza miraa.
Watu si wajinga.
Abdul Swamad, watu si wajinga.
Watu si wajinga bwana.
Wajinga waliisha. Fukuza miraa Mombasa. Fukuza miraa Mombasa. Na mwenye anasema ati Abdul Swamad anatolewa kwa kiti. My friend, ati Mama Zamzam. Hii Kenya tutaki uongozi ya mama.
Wanatunyanyasa.
Mama mwenye anatuongoza Kenya ni mmoja.
Kwani ule wa Tanzania si mama?
Mama Gladys Wanga. Hiyo ni Tanzania, hii ni Kenya.
Si mama.
Mama Gladys Wanga peke yake. Hao wengine wachana nayo kabisa.
Mwache Ken aongee bwana.
Wewe nani nikiongea siwasumbue.
Nyumba yako ya mabati tunabomoa.
Mambo ya pili. Mambo ya pili.
Hiyo nyumba yako ya mabati tunachoma.
Nasikia sahii Wakikuyu wanasema ati yo Ruto sijui nini, ati baba ameenda sijui nini Amerika na Ruto pia huko ati wanaongea.
Wabomelewe.
My friend, Rigathi Gachagua alisema vizuri. Ati kwa State House ameweka miba.
Mitego.
Ameweka mitego yote, Raila akienda mtego ya NASA inamshika.
Aleka mtego za panya.
My friend, mwenye anaweza nini, mwenye anaweza kuzaa, usi compete na yeye. Raila Amolo Odinga ni mjanja. Alichukua William Samoei Ruto akapeleka nini Uganda, wakaenda kuchunga ng'ombe. Gachagua alikuwa wapi? Gachagua alikuwa anakula mahindi Gikomba. Raila sahi ako AU na Prime Minister ya America. Rigathi Gachagua amewachwa Kenya, amuage pombe za Mount Kenya.
Ako fasting Mount Kenya.
Alafu anasema ati huyo ndiye anataka kucounter Raila Amolo Odinga. My friend, wewe wakati ulikuwa DO, Raila Amolo Odinga alikuwa anasumbua na Moi. Wewe na Moi, nani mkali? Kama wewe unatambua Moi ni baba yako, mpaka ukaenda ukachukua manguo zote za Moi unavaa,
Unavaa
Zile za kitambo
alafu unasema ati wote deal na Raila kama nani?
mafia kuku.
Mkikuyu mwenye unatambua Mount Kenya peke yake ni Ndindi Nyoro peke yake. Ndindi Nyoro. Tunataka kufanya swap deal. Martha Karua, oh, huyu mwingine mwenye alikuwa anavaa sufuria kwa kichwa anaitwa nani?
Kioni.
Jeremiah Kioni. Warudi kwa UDA. Sisi tuchukue Ndindi Nyoro peke yake. Ametoza kureplace hao watu wote. Umejua Uhuru Kenyatta ndiye ametuletea shida yote na ni Kikuyu. Bado mtu anakuja hapa anasimama hapa anapiga siasa ya Kikuyu. Kikuyu ni mwenye anafaa kufukuzwa Kenya, warudi Tanzania. Mtu anasimama hapa anasema ati sijui nani anafaa kuwa president. Kwani mnataka kuua Raila Amolo Odinga? Sisi Wajaluo tutapiga kura kwa Raila Amolo Odinga mpaka tukufe sisi wote. Hata kama Raila atakufa, mtu mwenye atasimama asimame tu, bora unaitwa Raila Amolo Odinga.
bado tunampigia.
Bora tu unaitwa Raila Amolo Odinga. Sisi tulishazoea.
Na wanaanza
Hata shosho yangu, my friend, ati mimi sasa ni convince shosho yangu ati sasa leo enda pigia ule kwa anaitwa nani? Ati enda pigia Gachagua. Hiyo jina hata anasikia. Hata jui Gachagua.
Hata ungeita hiyo jina.
Ndio shosho yangu amezoea jina moja.
Raila Amolo Odinga.
Shosho yangu amezoea jina moja. Na mimi naambia William Samoei Ruto, sasa hii umeanza kufunga uchumi. Sasa hii nimeanza kuona makanisa zimeanza kufunguliwa mingi. Kanisa za ukora. Sisi hapa Jacaranda hatuna kazi. Na ikiendelea hivi, juu hatutaki kuiba na tunakuomba kazi unatunyima.
Mimi nitashikana na mmoja wangu kama huyu usiku wa manane. Tutoe 3,000 twende rent hapa nyumba ya mabati. Tubomoe katikati kwa kanisa. My friend, unaingia hapo na sadaka ya noti ndio unaingia kwa kanisa. Umejua hata kanisa ni wizi, ni venye na kuiba indirect. Sasa mtu kama Kanyari, ule ni pastor. Mtu wenye ananyonga kwa internet.
Mtapeli.
Kwa hivyo tunasema hivi, Mr. William Samoei Ruto, hii shida yenye umetuletea hii inaitwa Gachagua, hii inatumaliza Kenya. Fukuza Gachagua kando yako. Kana Raila Amolo Odinga, msemo handsome. Hatuna shida na wewe. 2027 hata ukitaka kura yetu wote Wajaluo tutakupatia.
Kapewa.
Mpaka wale
Na hata kama Wakikuyu wanakutishia ati sijui wengi wao ni wa polisi nini nini, fukuza wote, fukuza wa polisi wote kwa kazi. Watu wa Jacaranda, hii bunge peke yake imetosha kuwa security yako na mawe. Kwa hivyo usibembeleze mapolisi, usibembeleze daktari. Daktari akileta shida, fukuza. Sisi Wajaluo, sisi wote tumesoma, kila mtu ni daktari kivyake. Mimi sasa nikuwe daktari, Kikuyu akuja ni mgonjwa, nitakupiga sindano ya ng'ombe kwa matako. Navuruta tu hata maji kwa sindano ile sirenji ya ng'ombe. Napiga yote hata nikidunga tu hapa kwa meno. Wakikuyu watu wanafaa kufukuzwa wote hapa Kenya.
Tena imetosha hivi.
Wakati tulikuwa tunapiga siasa tukisema Raila tosha, hao wanasema gomera gomera. Mozeno Mogoroki.
Ati adiera Korea.
Atiena Korea.
Ati adiera Korea.
Saa hii wako wapi?
Tigana na mudo huyo.
Wajinga nyinyi.
Nani kidogo tu.
Mweso.